Kesi hiyo ambayo inasikilizwa na jopo la majaji watatu wakiongozwa na Jaji Sakieti Kiyo limevuta hisia za watu mbalimbali, ambapo akitoa maelezo yake, naibu mwanasheria mkuu wa serikali Dr. Ackson Tulia amesema shauri hilo linapaswa kutupiliwa mbali kwa sababu sheria iliyotumika ni sheria ya mtu anayeweza kuleta maombi kwa haki ya kikatiba iliyovunjwa. Akaongeza kuwa upande wa mlalamikaji walipaswa kutumia sheria inayoruhusu sheria za Uingereza na sio waliotumia awali, na hivyo suala hilo linapaswa kutupiliwa mbali. Mbali na maelezo hayo, mwanasheria huyo amesema ibara 74 kifungu cha 12 cha katiba akiruhusu mahakama yoyote kuchunguza jambo ambalo limekwisha pitiwa na tume ya uchaguzi. Akaongeza kuwa mbali na sababu hizo, lakini pia maelezo yaliyotolewa na Rais Jakaya Kikwete ni maelezo ya kusisitiza yale yaliyokwisha elezwa na tume, na hivyo hakuna kosa lolote alilofanya. Na isitoshe, maelezo yaliyotolewa na tume ya uchaguzi yalilenga kuhakikisha uchaguzi unakuwa huru na salama. Kwa upande wake, wakili Peter Kibatala anayemtetea mteja wake Ami Kibatala amesema maelezo yaliyotolewa na naibu mwanasheria wa serikali hayana mashiko kwa sababu yanalenga kufifisha uhuru na uwazi wa watu katika kushiriki katika zoezi la kupiga kura. Akaongeza kuwa japo sheria zinaeleza mambo mbalimbali ya kufanya wakati wa kupiga kura, lakini sio kweli kuwa kuna uhuru wa kuamua kila jambo bila kuzingatia haki na uhuru wa watu. Hata hivyo, mawakili wote baada ya kuahirishwa kwa shauri hilo walielezea namna linavyokwenda na kuzingatia kuwa lipo mahakamani hapo kwa hati ya dharura.
Leo ni siku ya kwanza, sina uhakika kutakuwa na siku nyingine ya kusikiliza, lakini mi naona imeenda vizuri kwa sababu upande wa mleta malalamiko amesikilizwa kwa kirefu, na sisi tunavyoona tafsiri yetu tumesikilizwa kwa kirefu. Kwa hiyo naona inaenda vizuri. Mahakama itapata fursa ya kupima hizi hoja za pande mbili, itatoa uamuzi ambao inaona ndio uko sawasawa kwa mujibu wa kile kifungu kinachobishaniwa na pia kwa mujibu wa katiba.
Tafsiri ya kulinda kura ina.
Na tumeomba mahakama baada ya kutoa tafsiri ya kifungu hicho iseme pia iwapo tume na wale wote ambao walitoa amri za makatazo walikuwa na mamlaka hayo chini ya kifungu hicho. Kwa hiyo tumeona kwamba kwa sababu ya huu ubishano uliotokea hivi karibuni ni swala mwafaka kuletwa mahakamani ili mahakama iweze kutamka kwamba badala ya kwa sababu ni swala la kisheria, badala ya kusema tubishane mitaani, basi mahakama itoe tafsiri, basi hiyo tafsiri pengine ndio itakuwa mwongozo.
Na kiujumla, unaona shauri limeendaendaje?
Well, kama mlivyoona shauri ilikuwa ni refu, tumemaliza saa 11. Wacha tusubiri kesho maelekezo kama majaji walivyosema. Lakini tunachoshukuru ni kwamba at least wametusikiliza kwa uharaka kulingana na mazingira yenyewe, kwa sababu uchaguzi ni kesho kutwa. Tuliomba tusikizwe kwa haraka na mahakama imeridhia, imefanya kwa haraka, kwa tunaipongeza kwa hilo.
Tu ni katika chumba hiki cha Mahakama Kuu ambapo shauri hili limeendelea kufanyika hapa, lakini bado hatima shauri hili halijajulikana. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.